5 kwenda nini? Juu, 5 kwenda juu. Hivyo hiyo Nairobi. Kwa hivyo wakati huu tutasherehekea watoto na kuwaleta mbele ya Yahweh ambao wale hawajawekelewa mikono. Ndugu Njuguna na Kimani, saidieni wale ambao wako na watoto ambao wanataka kuwekelewa mikono, nafasi ni hiyo. Tutakuwa na Eroda Twei akisaidiwa na Eroda Wakiari. So wale ambao wako na watoto wakitaka wekelewe mikono, karibuni hapa. Tutakuwa na Eroda Twei akisaidiwa na Eroda Macharia Wakiari. So wale ambao wako na watoto wa kuwekelewa mikono, mama na baba kujeni hawa na wao hapa. Hiyo ni nafasi. Hata kama grandmother, grandfather yako, hii ni nafasi ya furaha. Kama brother sister wako, hiyo ni nafasi ya furaha hapa. Haya. Kama kuna mtoto wa kuwekelea mikono, hiyo ni nafasi mzuri. Mama wao, baba yao, grandmother, grandfather, brothers, sisters, kama uko na ukitaka kuja, hii nafasi mzuri.
Shalom. Ninawasalimuni nyote kwa jina la Yeshua Mesia kuwa mjambo. Tunasema asante kwa nafasi huu ambaye baba wetu ametufikisha. Tunamshukuru na kulihimidi jina lake. Wale watoto ambaye wanataka kuwekelewa mikono waletwe, na kama ni huyu moja, yote ni sawa.
Endelea, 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 endelea.
Wakati tunapoendelea kungojea wale wengine kama wako, hebu tuangalie kitabu ya Marko 10 mstari wa 13 na kuendelea kidogo. Asante sana kwa baba wetu ambaye ni muumba wetu. Tunamshukuru kwa sababu ya upendo na huruma zake. Hii nyimbo ya Sayuni huwa inafurahisha sana, inaingia mpaka ndani ya moyo kabisa. Kuna vitu viwili ambaye baba hiyo hufika direct mpaka kwa kiti chake cha enzi, nyimbo na maombi. Hebu tusome
Marko ni 10 aya 13.
10:13.
Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea.
Hebu tusimame hapo. Wakati walipopelekwa watoto ili aweze kuwawekea mikono, wale wanafunzi wakamkemea, wakakemea wale watoto pamoja na wazazi wao. Sio kwamba walikosa. Tunajua wakati mkubwa iko hapo, hawatakikani watoto wachezecheze hapo nini nini, kuleta disturbances. Lakini mitume walikuwa wanafuata ile ukweli wa ukubwa. Lakini endelea kidogo.
14.
Ndio
Ila Yahshua alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie.
hapo Yeshua alipoona alichukishwa, akasema wacheni wadogo wanikujie. Kwa sababu gani?
Kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Yahweh ni wao.
Ndio akasema watoto kama hao ufalme wa Yahweh ni wao. Endelea, endelea kidogo.
Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Yahweh kama mtoto mdogo hatauingia kabisa.
Ndio hapo Yeshua akawafundisha wale watu, akawaambia yule atakaye kosa kujinyenyekesha kama mtoto mdogo huyu, yeye ufalme hataingia kamwe. Kwa hivyo ni jukumu letu kuona tumejinyenyekesha mbele za baba wetu ili tuweze kubalika mbele zake. Kwa hivyo hebu tu, kwa maana huyu ni moja tu, tutaamuka zote alafu tuombe. Asante kwa wazazi hawa, asante kwanza kwa Yahweh ambaye aliumba mtoto huyu na akawapa uwezo hawa wazazi kuweza kumleta katika dunia hii. Baba awabarikini sana. Hii ni kazi mzuri. Hebu na tuombe. Asante Baba wetu Yahweh, kwa jina la Yesu Mesia tuko mbele zako. Tumesimama mbele zako pamoja na watumishi wako. Huyu mtoto mdogo ameletwa mbele zako na mbele za watumishi wako pamoja na wazazi wake. Baba, ninakuomba kwa huruma na kwa upendo wako ukamweze kuandika jina la mwana huyu katika kitabu chako cha uzima, ili wakati atakapokuwa kuzidi kuwa kubwa, yale yote yako ndani yake ni mazuri inayokupendeza Baba. Ukanyoshe mkono wako ukamwekee pamoja nami mtoto huyu, na jina lake liandikwe katika kitabu cha uzima. Baba, ninakuomba magonjwa na yale yote ambayo muovu huleta kwa watoto kama hawa na hata huyu, Baba uweze kuwaondolea na uwe pamoja nao, hata kukua wao uwe pamoja nao Baba. Ninakuomba kwa mtoto huyu pamoja na wazazi wake, uwe pamoja nao. Yale yote wazazi hawa wanapofanya kuhusu mtoto huyu, Baba uwabariki, na jina la mtoto huyu ikaandikwe katika kitabu cha uzima, katika jina la Yesu Mesia aliye mkombozi wetu. Asante sana. Asante, mubarikiwe. Na yule elder sema. Yule elder wa hapa andike tarehe ya leo pamoja na jina ya mtoto huyu ili apewe ile cheti chake, kwa maana tayari amekuwa mmoja wetu katika nyumbani mwake Baba. Karibu.
Asante sana. Yahweh akubariki. Kuja tu hapa, kuja tu hapa. Pigwa picha. Pigwa picha na yeke. Nani anapiga picha? Kapicha mzuri. Piga picha. Na msmile. Mama Winnie. Msmile. Kabisa mzuri. Wapi akina Bianca na Winnie? Kujeni mpigwe picha na toto. Haya, kuja Winnie. Hai Bianca na kujeni. Piga picha na toto. Hata Susu kuja. Inadegwa Susu wa Winnie. Enda pale kwa baba hapo. Wapi Bianca? Haya. Akae hapa. Ama usimame, kuja simama hapa nyuma. Kuja hapa. Piga kabisa mzuri. Yahweh ambariki sana. Bianca, angalia picha na ucheke. Ucheke. Aha. Asante. Asante, kuna ingine. Asante, Yahweh endelee kumbariki. Asanteni. Asante. Haya, sasa tunaweza kuondolewa hizi viti. Tuendelee sehemu hiyo ingine ya mwisho kabla tuende lunch.